Bana, mimi naitwa Moko Biashara, CEO wa Boot Party. Kama unavyoona niko na ndugu zangu, niko pande za Arusha. Leo ni siku ambayo sisi tunafanya pre boot party ya Boot Party ya tarehe 8, nazungumzia wiki ijayo ambayo itakuwa siku ya Ijumaa ambayo ni 8/8. So tuko hapa tuna enjoy na washikaji, lakini so far ni kwamba tuko sehemu ambapo inaitwa MO, ambapo hapo tuko kwenye lounge kali sana ya Twiga. Ushansoma, ambao Twiga ni moja kati ya sponsor pia ambao tuko nao kwenye Boot Party ambayo itakuja kufanyika tarehe 8. So kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba Boot Party ni event ambayo ni ya Kinyamwezi, wewe unajua. Kwa hiyo tarehe 8 njoo na ndinga, fungua buti, kula bata. Kutakuwa kuna DJs, kutakuwa kuna artist pia. So stay tuned, utaendelea kujua nani pia atakuwepo. Lakini ma DJ watatu watatokea hapa Arusha, DJ mmoja atatokea Bongo, lakini wasanii watatu watatokea Dar es Salaam Bongo. Ushanisoma? So far siku ya leo si tuna enjoy tu kwamba bana ndo tunakaribisha kwamba Boot Party yenyewe inakuja. Leo tarehe 2 ni pre party ya Boot Party. Karibu ndugu zangu.
Labda mtu ambaye anatamani kushiriki anafanyaje?
Mtu ambaye anatamani kushiriki, kwanza fuatilia page za Boot Party. Ushanisoma page ya Boot Party ambayo ni Boot Party TZ, lakini pia angalia kwenye mitandao sana. Lakini pia kingine ambacho naweza nikakwambia, Mega FM ni moja kati ya redio pia ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ukisikiliza pia utapata taarifa nyingi sana kupitia huko. Lakini tofauti na hapo, Arusha sio kubwa kiasi hicho, ni ndogo, utaijua tu Boot Party. Ukitaka kushiriki kwenye Boot Party, wewe njoo tarehe 8 na ndinga yako. Na kama hauna ndinga, hakikisha unaingia kwenye ndinga ya mshikaji wako pia ambaye atakuwa anakuja. Lakini pia kama hauna ndinga kabisa, hebu tokezea pale mlangoni, utakutana na utaratibu fulani wa Kinyamwezi, setup za Kinyamwezi, utazama ndani Kinyamwezi.
Inafanyika wapi?
Na Boot Party inafanyika kwenye viwanja vya AMO Grounds pale chini Kinyamwezi. Watu wanakuja watachili, matani mengi ya kutosha. Tunaanza kuanzia saa 4 asubuhi mpaka till late, till late, till late, yani umbali umbali huko. Ushanisoma, njoo na ndinga yako. Unaweza ukawahi pia kuleta ndinga mapema, kwa sababu usipowahi kwenye setup ya ndinga ukajifanya umelala maskani, unakuja saa 1 utakuta ndinga yako haiwezi kuingia kwenye setup. Kwa hiyo inabidi ndinga yako ipaki kwingine. Lakini ukiwahi njoo saa 4 ipaki ndinga, fungua buti, nenda kalale, alafu saa 1 rudi, utakuwa umewahi setup. Moko.
Kwa majina naitwa Riziki Mushi. Si mimi ni member wa executive wa TTMC. Tunakaribisha watu wote TTMC, tutakuwepo hapo, tutaleta magari. Magari yatakuwepo ya kutosha, antilag za kutosha, tutafurahisha watu. TTMC ni chama kubwa, ni chama cha sport hapa Arusha. Tunajishana masuala ya magari hapa Arusha. Kwa hiyo TTMC tutakuwepo siku hiyo. Karibuni sana watu, na magari yatakupa kutosha. TTMC members tupo wa kutosha, tutakupa wa kutosha pale. Karibuni sana, karibuni sana.
Nice, nice.
Ebana RKIP Arusha Tanzania. Ebana, mwamko wa event ya Boot Party umekuwa kitofauti sana kwa sababu hii ni mara ya pili inafanyika Arusha. Na mara ya kwanza ilikuwa lit sana. Naona mwamko wa mwaka huu umekuwa tofauti. Kila mtu anasema nitashiriki, kila mtu anasema nashiriki. Watu walichosevu ni date tu ya kufanya event. Na tuko na ndugu zetu tunawadhamini ambao pia ni watu wenye nguvu, ni watu wenye power, ni watu wenye magari ambao naamini itakuwa ni event ya kitofauti sana. Kwanza kuanzia idea na mandhari na uwanja wenyewe, venue inakofanyika ni uwanja fulani clean. Hadi usiku wa manane bado watu watakuwa wako wanaendelea kuvibe na security iko ya kutosha.
Yes, true. Kwa majina anaitwa Edward Rio, ni meneja mauzo wa Twiga Beer. Hapa tulipo, naweza kuonyesha hapa tulipo ni Twiga Brewery. Ile sehemu ambayo tunatengeneza vitu premium. Tuliongea before, kile ambacho tumeshika hapa ni premium. Hata glasi zetu kidogo unaona tofauti. Hii ni premium beer. Kwa hiyo tunafanya pre-boot party. Maana yake nini? Tunajiandaa kwa kile ambacho tunataka kukifanya tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8.
Tarehe 8 mzee.
Tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8 mwezi wa 8.
8/8 hiyo.
Hiyo ni Ijumaa.
Ijumaa hiyo.
Kwisha, kwisha.
Siku ambayo watu tutakuwa tuko maskani tumechili kwa sababu hatuna kazi.
Ama nini bana? Hiyo imeisha. Kwa hiyo niwakaribishe. Karibuni sana Twiga Brewery, lakini zaidi karibuni Twiga. Twiga itakuwepo, huo ni uhakika. Uhakika ni kwamba Twiga haitaisha. Na uzuri sehemu inapofanyika boot party ni viwanja vya AM Mall, grounds ya AM Mall. Na hapa ndipo ambako brewery yetu ipo. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba Twiga itakuwepo kuanzia asubuhi mpaka late sana. Twiga ipo, msiache kushow up. Mje na ndinga kali, kama mnavyojua Twiga tuna magari ya kishua sana. Tuko na magari mengi balaa. Nadhani wote ni mashahidi, wote mnayajua. Big up.